Miujiza bila neno ni uganga. Maandiko matakatifu yana nguvu ya kubadilisha mioyo mkato, kuelekeza maisha mkato, na kuongoza kwa wokovu nukta. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Fungua semi. Kila andiko mkato lenye pumzi ya Mungu mkato lafaa kwa mafundisho mkato, na kwa kuwaonya watu makosa yao mkato, na kwa kuwaongoza mkato, na kwa kuwaadibisha katika haki nukta mkato, ili mtu wa Mungu awe kamili mkato, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema nukta. Funga semi. Paulo anamwandikia Timotheo kushika sana neno nukta. Bila neno wewe sio mtu kamili, unakuwa nusu msukule. Fungua semi. Duniani upo na kuzimu upo nukta. Leo utoke nukta nukta. Wachawi watakusumbua nukta. Utatokaje kwenye maagano ya kikabila bila maarifa ya Jesus only nukta. Huu ni miujiza tosha kabisa nukta. Unataka nini zaidi? Kiulizo. Funga semi. Neno la Mungu ni roho nukta mbili. Linaweza kufanya miujiza katika maisha yetu kwa kutoa mwongozo mkato, faraja mkato, na nguvu za kiroho nukta.
Ndio.
Inaweza kugeuza mioyo iliyoanguka mkato, kuonyesha njia ya haki mkato, na kuimarisha imani nukta. Ingawa hatuoni kwa macho ya mwilini mkato, nguvu ya kubadilisha maisha inaweza kufananishwa na muujiza kwa njia yake ya pekee nukta. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Fungua semi. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu mkato, nawe utatabiri pamoja nao mkato, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine nukta. Funga semi. Hivyo mkato, kwa wengi mkato, neno la Mungu ni kama muujiza tosha unaoweza kugusa maisha na kuleta mabadiliko ya kiroho na maadili nukta. Ukishika neno la Yesu, wewe utadunda siku hadi siku na hautakuwa rafiki wa hospitali nukta. Amen.
Amina.
Miujiza bila neno ni nini?
Ni uganga.
Ni uganga.
Amina.
Ni waganga wangapi tumewaendea?
Amina.
Ni waganga wangapi wametuombea?
Amina.
Ni waganga wangapi wametutabiria?
Wengi kabisa.
Muujiza wowote pasipo neno la Bwana ni uganga.
Amina. Amina. Amina.
Kwa tumeendelea kufanyishwa uganga pasipo kutambua kwamba tunawaendea waganga.
Amina. Ni kweli.
Neno la Kristo, watumishi wa kweli watapimwa katika neno, watatambulikana katika neno, hata miujiza yao itatambulishwa kwa neno.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Watatamka neno na neno litaonyesha muujiza.
Amina. Ni kweli kabisa.
Watatamka jambo nalo jambo kwa neno litatendeka.
Amina. Amina.
Lakini miujiza pasipo neno, hapo bado tuko kwa waganga.
Amina. Amina. Kabisa kabisa.
Ndio maana makanisani tunao waumini wengi ambao bado hawajatoka kwenye tabia za uganga.
Amina. Amina. Ndio. Ni kweli kabisa.
Roho ya uganga.
Amina.
Sisi wenyewe ni mashahidi.
Ndio.
Tulipoenda kwa mganga huyo, huyu bwana hafai, twende kwa mganga mwingine.
Amina. Ndio. Kabisa.
Huyu bwana anakuambia ruka maji, bado haieleweki.
Oh. Oh.
Unaenda mkoa mwingine.
Amina.
Tulikuwa tunafananisha waganga, lakini ukishakuwa na neno, mahali palipo na neno, ukimkuta mtumishi yoyote akikuwekea mkono, baada Simama katika neno.
Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Unaliamini lile neno.
Amina.
Unaamini yale maneno anayekutamkia.
Amina. Ndio.
Wewe pepo uliye ndani ya mama huyo, chomoka kwa jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Pepo anatoka, anaaga.
Amina. Amina.
Mtu aliye na neno la Yesu ana dharau,
Amina. Ni kweli kabisa.
ana ubaguzi, ana majungu.
Kabisa. Amina.
Huyu ndani yake mna neno.
Ni kweli.
Mtu aliye na neno la Yesu ana dharau.
Amina. Amina.
Kuna vitu viko ndani yetu vinazuia uponyaji. Kwa nini mzee Yesu amekuwa ni maktaba ya Jesus Only? Yaani kila mmoja kwake yeye ni rafiki, anamkumbatia, angalii kipato cha mtu, uwezo wa mtu, wote anawakumbatia, anajua ni wanangu, anawapenda.
Amina. Ndio. Amina. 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 Oh.
Ndio maana uponyaji tulipokea kirahisi.
Amina. Amina.
Kipindi hiki hatupokee muujiza wa neno, kwa sababu ndani yetu tumebeba matabaka.
Ndio. Amina. Amina. Ni kweli kabisa.
Mtu anaweza kaja hapa Jumapili anaangalia huku na huku, leo kwani wa kituo changu hayupo hapa, siwezi kuombewa.
Amina. Amina. Ni kweli kabisa.
Huyu amekuja kutafuta neno, amekuja kutafuta mtumishi. Amekuja kutafuta neno, amekuja kutafuta mtumishi.
Amekuja kutafuta mtumishi huyo.
Kama umekuja kutafuta neno la Jesus Only, yeyote utakayemkuta, unaamini nimeingia nyumbani mwa Bwana, lazima nitapokea atakachonitamkia.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Yesu atatenda.
Ndio.
Haujajua siri ya uponyaji yuko kwa nani aliyebeba muujiza wako, haujamjua.
Amina. Kabisa. Amina. Amina.
System ya msukule aliyechukuliwa akili anatumikishwa anavyotaka kutumikishwa.
Amina. Amina. Kabisa kabisa.
Duniani yupo, makaburini yupo, baharini yupo.
Amina. Amina. Amina.
Ujawa msukule, manake wewe ni msukule.
Hapo sasa. Amina.
Duniani upo na kuzimu upo.
Amina.
Uko Dar es Salaam kila siku makaburini, sio nusu msukule.
Amina.
Upo Dar es Salaam kila siku kwa Muhimbili, unabeba majeneza, wewe sio nusu msukule.
Ndio. Amina. Amina. Hapo.
Lakini tukiwa na neno, hata adui yako hawezi kukuchukua msukule, hawezi kukugusa ovyo ovyo.
Oh. Amina. Amina. Amina.
Ili tutoke kwenye hii hali, tunakumbushwa na neno la Bwana.
Amina. Ndio.
Neno la Kristo likijaa ndani yetu, tunatafuta nini tena?
Amina. Amina. Amina.
Tunao muujiza wa kutosha, tunatafuta nini tena?
Amina. Amina.
Mara kaskazini, mara kusini, na wewe ndani yako kuna muujiza wa kutosha.
Oh. Ndio. Amina. Amina.
Lakini unasali hapa, unaenda kwa waganga na waganga wanakupokea, wewe ni nusu msukule.
Ndio. Amina. Oh. Hapo sasa.
Ukimkuta mganga kweli kweli, wewe uliyeko hapa, mafuta unapaka na maji unaoga, unakunywa, alafu kakanyaje madhabahu ya mganga, atakutimua tu
Ndio. Amina. Amina. Oh Jesus. Oh Jesus. Kabisa, kabisa.
Akikupokea, jiulize maswali mara mbili mbili kwamba mimi ni wa kwao,
Amina. Amina. Ndio. Kabisa.